ZanTV TZ Online, timu yetu, elimika zaidi.
Sisi ACT Wazalendo tunamtaka yeye Mbeto, lakini zaidi aliyemtuma atoke hadharani yeye mwenyewe na ajibu maswali yafuatayo. Moja, je, baada ya kuapishwa kuwa rais, Dr. Mwinyi hakutuma ujumbe wa kumuomba marehemu Maalim Seif wakutane wazungumze? Nachokusudia ni kwamba Novemba mwaka 2020, baada ya yote yaliyotokea na kuapishwa kuwa rais, je, yeye Dr. Hussein Mwinyi hakutuma ujumbe kwa Maalim Seif kumuomba wakutane wazungumze? Pili, je, hawakukubaliana na marehemu Maalim Seif kuhusu hoja tatu na marehemu Maalim Seif kumwandikia kwa maandishi na kumkabidhi? Tatu, je, hakumwahidi marehemu Maalim Seif kwamba hoja tatu hizo zote zinakubalika, lakini baada ya kuziweka kama masharti ya kutekelezwa kabla ya kujiunga na serikali wazitekeleze kwa kushirikiana pamoja wakiwa wote, yani ACT Wazalendo na CCM, wamo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa? Nne, je, yeye mwenyewe Rais Hussein Mwinyi hakutuambia sisi viongozi wa ACT Wazalendo kila tulipokwenda kumuona na kumkumbusha juu ya utekelezaji wa hoja tatu hizo baada ya kifo cha Maalim Seif kwamba tumpe muda mpaka awe makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, kwa sababu sekretariat ya CCM iliyokuwepo ilikuwa haimsaidii wala haimuungi mkono? Tano, je, anaweza kutoka hadharani na kusema kwamba sio yeye aliyeleta salamu kupitia makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman za kuomba radhi baada ya uteuzi wa Thabit Darus Faina kwa mkurugenzi wa uchaguzi na kuahidi kuwa atamuondoa? Sita, Mbeto anazungumzia katiba na sheria na kila siku imekuwa ndio visingizio vyao hivyo. Lakini sisi tunamtaka atuambie ni katiba ipi na sheria ipi inayosema kura zisihesabiwe na atangazwe mshindi bila ya kuhesabu kura kama ilivyotokea kwenye uchaguzi au tuseme uchafuzi wa mwaka 2020. Saba, je, ni katiba ipi iliyompa mamlaka rais kuamrisha mahakama kuondosha kesi zetu za uchaguzi tulizofungua mwaka 2020 kwa hoja kwamba walizungumza na Maalim Seif kuhusu jambo hilo, kitu ambacho sio kweli? Nane, Mbeto anasema kuna wana CCM wameuliwa mwaka 2020 kwa sababu ya uchaguzi. Atuletee takwimu ikiwemo majina na anwani zao kama ambavyo sisi ACT Wazalendo tumefanya. Tunamtaka aliyemtuma Mbeto atoke hadharani aje ajibu hoja hizi. Sasa baada ya maelezo hayo mafupi kuhusu hoja zao walizozitoa, tujiulize kwa nini ACT Wazalendo kimekuja na maamuzi ya kutaka kujiondoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa.
ZanTV TZ Online, timu yetu, elimika zaidi.